Kwa majina naitwa Maganya Chacha. Nirudi muda wa saa 4 usiku. Kufika nikakuta mke wangu kafunga mlango, ila kuna binti wa kike ambaye alikuwa amelala naye. Baada ya kupisha mlango, hakuweza kufungua mlango, ikabidi nirudi upande wa pili ambapo kuna watoto walikuwa wamelala. Imekaribia saa 12 nikasikia mbwa anabweka sana. Nikajiuliza kuna kitu gani hicho ambacho hakiondoki katika mazingira haya. Ile kufungua mlango na kuangalia upande wa kushoto kwenye huo mti ambao mnaona kina mama wamekaa hapo, nikaona kuna kiti lakini yeye amekaa chini. Nikasogea, kusogea ndio nikaona kamba iko shingoni, ndio nikaanza kulia, nikaita na watoto, amkeni muangalie mama kajinyonga. Kuna muda ilifikia wakati nahitaji kuoa, unaona, nahitaji kuoa, lakini baada ya hapo ile swala tukakaa naye tukalizungumza tukaliweka sawa, lakini kwa baadaye akabadilika, unaona, hakuweza tena. Tangia hapo sasa ndio ikawa figisu. Ameacha watoto watano, mimi nitakuwa wa sita.
Baada ya kupata hii taarifa nilifika hapa. Baada ya kufika nikashuhudia kweli mama amejinyonga, na baadaye polisi walikuja wakathibitisha mwili na daktari. Daktari akasema kwamba mama amejinyonga, na polisi pia akathibitisha. Tukapewa na kibali cha kupeleka mwili mochwari na utaratibu mwingine wa msiba. Na hisi tu ni maamuzi yake mwenyewe binafsi aliyochukua, labda tu kama wivu na nini, akafika tamati akachukua uamuzi wake.
Nimeshtukia tu mimi napigiwa simu, eti nasikia watu wanalia kwa shemeji yako. Mimi nikamwambia sijui, ngoja nipige simu. Kupiga simu ya kwanza nikakuta simu inatumika, simu ya pili mtoto akapokea. Nikawaulizaje, mbona mnapokea? Mama yenu yuko wapi? Ameenda kwa mama mkubwa. Kuna nini? Eti mama mkubwa amejinyonga.
Ndio niliamua kufika eneo la tukio, nikakuta ni kwa ndugu yangu mzee Maganya, na nikakuta mama mke wake akiwa amening'inia kwenye mti, kiashiria kwamba amekufa kwa tukio la kujinyonga. Tunawashauri wakina mama na wakina baba, ndo hizi haya maisha yapo, ni kuvumiliana. Ukiona mwenzako amekuja juu au amekuwa tofauti, pisha kidogo, pumzika sehemu salama, ukirudi maisha yanaendelea. Sio kuchukua hatua ambazo sio za kawaida, zinasumbua familia, zinatesa hata watoto, hata wasiohusika.